Hujambo na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Leo ni siku ya Jumamosi ya Februari 12. Nikukaribishe kwenye udondozi wa magazeti ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Lakini nikukumbushe, kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment. Tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, jinsi mabilioni yalivyopigwa yalikuwa yakisafirishwa, polisi yaeleza yalivyokuwa, 10 mbaroni, wanaswa na magari ya kifahari, malori. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika tahadhari virusi vipya vya ukimwi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Serikali vyama kupigania uhai wa Profesa J, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwele alivyoacha alama afya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbinu sahihi kutatua tatizo la wamachinga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi. Na sasa tutazame gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mageuzi makubwa elimu nchini yaja, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia amlilia Dr. Mwele, aagiza matibabu Profesa J, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia Habari Leo limeandika wazazi wafichua makubwa kifo cha mtoto hospitalini, habari katika ukurasa wa 3. TANESCO yasema umeme sasa shwari, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi wakamata bilioni 1.07 zilizoibwa Selcom, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Uhuru Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema tele ziara Rais Samia nchini Ufaransa. Tanzania Ufaransa zatia saini mikataba 6 muhimu ili kuendeleza mahusiano baina ya nchi hizo mbili. Yapata mkataba wa mkopo wa masharti nafuu kugharamia mradi wa ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo haraka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia abeba matibabu ya Profesa J, habari katika ukurasa wa 2. Madaktari bingwa nchini waguswa kifo cha Dr. Mwele, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Spika Dr. Tulia ahimiza mavazi ya staha bungeni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Tanzania yavuna mabilioni mauzo ya parachichi Ulaya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji mengine Mtwara, mfungwa mahabusu wauawa kwa risasi ni baada ya kudaiwa kumjeruhi askari magereza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika watu 10 mbaroni tuhuma wizi bilioni 2.1 kimtandao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Samia WHO wamlilia Dr. Mwele kuzikwa Dodoma. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika chama cha walimu cha tahadharisha uhaba wa walimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mwali adaiwa kumua baba mkwe kwa jembe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mahakama Kuu ya bariki uongozi wa Lipumba Kafu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika madaktari waonya matumizi ya P2. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo limeandika Simba Sports Club Yanga mawindo tofauti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala hifadhi Ngorongoro bungeni. Lusinde, hali ya sasa haiwezekani kuchanganya watu na hifadhi. Ashauri serikali kusaidia wanaotaka kuhama kwa hiari wapate maeneo mengine, wasiotaka wasubiri sheria irekebishwe ili waondoke kwa mujibu wa sheria. Ataja misaada inayotolewa na NCAA kwa wakazi hao ni sababu ya watu kuongezeka. Asema hali ya wananchi hifadhini humo ni mbaya na wapo hatarini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika namna mtandao wa wezi ulivyokwapua bilioni 2.1 Selcom, wakamatwa wakiwa na fedha taslim milioni 956.9 na mali yakiwemo magari. Mtuhumiwa atelekeza dhahabu ya milioni 147. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Huku gazeti Jamvi la Habari likiandika mauaji, matukio uhalifu yamkosesha Masauni usingizi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumamosi. Habari iliyopewa kipaumbele ni wamekwisha Simba ASEC wanakufa nyingi, Pablo awapa mbinu mbadala Sako Banda kumaliza mechi, Mfaransa wa ASEC au kubali mziki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba vs ASEC kesho saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti Champion limeandika Nabi aja na mbadala wa Mayele, ampa pacha ya hatari Chiko, apewa kibarua kigumu Saido ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison Aufiata ajisalimisha kwa Barbara Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Star Yanga fariki dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Huku gazeti Champion limeweka ratiba hapa, Man United vs Southampton, mchezo unaopigwa saa 9:30 mchana, huku Burnley vs Liverpool ni Jumapili saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pia ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika BM3 kakomesha mkwanja aliyovuna ni balaa, mashabiki Yanga Sports Club wamkataa. Taarifa kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukiwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na Bernard Morrison. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba yapata dawa ya ASEC, wenyewe waingia ubaridi da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika sita waipa jeuri Yanga, wakikaza kidogo tu wanatoboa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Biashara United katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Man United inawabeba wote hawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka leo ni dhidi ya Southampton saa 9:30 alasiri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Edo Ziyech shujaa wa udongo anayeyeyuka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Premier League leo Jumamosi ni Everton vs Leeds United saa 12 kamili jioni Goodison Park. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti ya Mwanaspoti linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Life TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.